Ya Simba. Kwa kinachoendelea tunasema tuna uhakika 100% uongozi wa Simba haupo sawa. Maana yake wao kwa wao wanapigana vita ili kufanyaje? Kuishusha timu. Wanaishusha timu kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji fulani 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 aonekane ni mbaya. Sasa wewe ambaye watu wengi wanataka aonekane ni mbaya kwa maslahi mapana ya timu, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiona kwamba kwenye uongozi wako kuna figisu nyingi, iachie aje mtu ambaye ataenda sana watu wengine. Tumeona utawala wa Mkwabi, timu ilikuwa kidogo ieleweki, Mkwabi kaja kaachia, kilichofuatia ni nini? Timu imekuja imeendelea chini ya Kaduguda. Kwa hiyo na hapa sasa tulipofikia, kuna baadhi ya viongozi lazima ifikie hatua wajitathmini. Kujitathmini kwao, waangalie walipoikuta Simba na hapa ambapo wanaipeleka Simba. Timu ishaingia top 10 Afrika, sio kitu kidogo hicho. Unaingia top 10 Afrika na bado unakosa nani fitness coach. Unaingia top 10 barani Afrika bado unakaa siku na kitu una kocha mkuu. Sasa uongozi, uimara wenu uko wapi? Kwa tunasema uongozi ambao kwa madarakani, Mheshimiwa Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Try Again na Imani Kajula. Hawa viongozi wote watatu ambao nimewataja hapa, ukimchukua mmoja mmoja ambaye yupo ukalinganisha na kiongozi aliyopita, hakuna hata kiongozi mmoja ambaye anafikia kiongozi aliyopita. Target ya viongozi kuachana vijiti, maana yake nilipoishia mimi njoo uendeleze. Ukiangalia alipoachana ni kijiti na ni Babla na Simba Kajula tofauti. Ukiangalia hatua ambayo kaiachia timu Moka mwenyekiti wa bodi na Try Again tofauti. Mangungu anaachiwa timu na mzee wetu Mwina Kaduguda, timu haishikiki Afrika. Leo hii Simba ndio hii hapa hii. Kwa wana Simba, mimi naomba kitu kimoja. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Try Again, Simba ni ya kwetu sisi. Isitokee mwana Simba hata mmoja akasema aje isuse Simba kwa sababu ya Mangungu. Mangungu yupo, ni binadamu, na Simba ni taasisi ya kwetu wote. Wana Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tusitukane timu, bali tuwahimize viongozi wetu madudu ambao wanayafanya wayaache. Kuhususia Simba ni sana kujitesa wewe. Ashe kuongea kitu kimoja tajiri Mo Dewji kwamba kuna kiongozi anafanya mambo ili Simba ifungwe, halafu akiwa nje, akiwa nyumbani kwake naye anaumia. Kwa kuwa na Simba tunaumia na matokeo mabaya, tuendelee kuisupport timu yetu kwa pamoja. Ikifanya vibaya tufanye nao vibaya sisi wote, kwa sababu tukiandika rekodi nzuri inaandika rekodi Simba, sio kina Mangungu. Wakina Mangungu tumeweka sisi hapa. Kwa ifikia hatua, kwa sababu tumeweka sisi kina Mangungu, watu heshimu, waheshimu Simba na waheshimu taasisi ya Simba ambayo imeweka ukubwa barani Afrika. Leo hii Infantino anaingia Benjamin Mkapa hapa, rais wa FIFA anakanyaga hapa, Afrika nzima na dunia kwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya Simba. Halafu anakuja mtu anataka kushiriki heshima ambayo tumeweka sisi. Tunasema hatutokubali kuona Simba inashushwa thamani kwa maslahi ya mtu mmoja ama watu wawili. Agizo letu sisi kama mashabiki, sio ombi, kwa sababu hii timu nimenunua jezi 40,000. Ningesema 40,000 hii nikanunue nguo za ningepata t-shirt 4 hapa. Nimenunua jezi, nimeacha, nimekuja uwanjani, nimeacha mambo yangu. Muungano waliofanya dhidi ya Vipers wakaungana tena mara ya pili, walichofanya Uganda dhidi ya Vipers wakakifanye Botswana. Alama mbili ambazo zimepotea hapa leo tunazihitaji Botswana. Tunajua viongozi wa Simba wanajua nini wafanye ili timu ipate ushindi Botswana. Kwa hilo ndio ombi letu na ndio agizo letu, tunahitaji ushindi Botswana, vinginevyo hatutokubali kwenda sawa na kiongozi wa aina yoyote. Na tunamalizia kusema kwamba Simba ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe na tunasema tuna mapenzi ya kweli na Simba. Hatutaacha kuisupport Simba hata siku moja. Leo hii Simba ni mashabiki bora, yani mashabiki wa Simba ni bora, lakini timu yetu inaonekana kama tumeweza kuwa mashabiki bora kipindi ambacho timu yetu ifanye vizuri, tutakuwa bora na bora zaidi kipindi ambacho timu yetu itafanya vizuri. Kama tumepata tuzo ya mashabiki bora na CAF, itafikia hatua tutapata tuzo ya mashabiki bora wa FIFA. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kwangu mimi ndo hayo. Asante. Shukrani sana.